Damsh. Yeah, ni mambo ya Dage Saloon kwa makeup iliyotulia kabisa. Na washukuru sana kwa kunipendezesha kama hivi, I'm look so very pretty girl. Lakini pia niwashukuru Emina Products ambao ndo wananipa jeuri muda huu hapa. Kama unavyoniona hapa, ni watengenezaji na uzalishaji wa bidhaa mbalimbali za kuoshea vyombo, kufulia, kusafisha vioo, bafuni, vyooni na kadhalika. Na leo tuko na product ya Septo, lakini pia Emina Dishwashing ambazo ziko hapa. Basi zitatuboost fulani hivi ili tuweze kukuletea mastori pamoja na mgeni. Leo tuko na Keti. Yaani hapa leo kuna Keti wawili, kuna Keti wa Global TV, lakini pia kuna Keti wa Mambo Hayo. I say umepotea sana. Karibu ndani ya Global TV na Beauty and Styles.
Asante. Asante Wajna.
Yaani huzeeki, huzeeki kabisa. Uko yani kama ndo yule ambaye nilikuwa nakuona utotoni, kwa sababu nimeanza kukuona tangu mdogo. Yaani tangu sijui darasa la 4, sijui darasa la pili, if I'm not mistaken. Yaani uko vile vile huzeeki na dimples zako.
Asante sana. Utaendelea kuniona hivi hivi miaka yote.
Kwa nini? Nipe siri. Kwa nini huzeeki na ukilinganisha na wasanii wengine wa zamani wa Kongwe?
Mimi niko tu happy muda wote. Sina chuki na mtu. Napenda ku smile, furaha, yani mimi muda wote ni mtu wa furaha. Sipendi kuweka vitu moyoni, sipendi kukunja sura yangu. Yani napenda muda wote hivyo, yani unavyoniona ndio hivi, kama ulivyoniita faster nimekuja, nimeitikia, niko hivyo. Kwa hiyo hiyo pia ni njia pekee ya kunifanya mimi nisizeeke. Japo nafanya mazoezi na vitu kama vile nakula vyakula vya kawaida sana, sipendi vitu artificial ya hivyo, lakini kikubwa ni smile muda wote. Ndio nafanya nakuwa hivi.
Smile. Miongoni mwa vitu ambavyo vinanivutia kutoka kwako, nikiachana na uigizaji wako mzuri, lakini nikiangalia ni katika vitu ambavyo Mungu ametupa, mimi huwa navutiwa na dimples. Yaani huwa anasemaga zingekuwepo hata fake za Kichina, aisee mimi ningezitafuta kwa namna yoyote ile niweze kuzipachika.
Oh, da, mimi sizipendi.
Okay, sasa hivi ni takriban miaka 7 sasa tangu kifo cha marehemu Kanumba, na imewekwa ile zana kwamba Kanumba alifariki, labda alikufa na bongo movie yake na sanaa yake.
Yeah.
Kwa upande wako unakiri ni kweli Kanumba peke yake ndo ana kipaji ama alikuwa na kipaji? Ina maana watu kama nyie hamwezi kuendesha hiyo sanaa ama
Hapana, ni wakati tu, yani hivi vitu vimekuja wakati akiwa hayupo tayari ameshaondoka. Nadhani ndio maana watu wanaoanisha kwamba Kanumba alikuwa ndio kila kitu, ndio maana kaondoka na kazi tena hazipo. Ila kila jambo na wakati wake. Nadhani huu ni wakati wa wenzetu. Sasa sisi tupumzike kidogo.
Wakongwe.
Japo sisi hatukati tamaa, bado ni wasanii miaka yote na mambo yanaenda, bado tunafanya vizuri na tuna imani tutafanya vizuri zaidi. Watu watafurahi tu.
Okay, mtazamaji, nirudi sasa kwenye main ya Beauty and Styles leo.
Yeah.
Kwenye masuala ya urembo. Dakita alinitonya kidogo hivi off camera kwamba leo anataka azungumze na wewe binti ama wasanii nyie ambao mnakuja mna coming up, yani ni vitu gani ambavyo mnaweza ama mnapaswa kuvizingatia kwa sababu kuhusiana na star fashions ambazo mnazitumia katika kuvaa, lakini pia kumbe kuna fashion hata ya kuzungumza, kwa maana ya kwamba heshima si nguo tu, lakini pia hata the way ambavyo mtu unajipresent kwa watu, kuongea ongea yako, tembea yako na kadhalika. Na kama nilivyomsikia kidogo alisema kwamba vitu vingine ambavyo vinafanywa na baadhi ya wasanii sasa hivi ambao wanakuja vinasababisha hata mchango wao kwenye sanaa unaonekana ni hovyo kutokana na vitu ambavyo wanavifanya. Nisimsemee mengi, lakini yuko hapa, yeye atafunguka na atasema kimoja na kingine kwa kufafanua zaidi. Karibu Kate.
Asante. Yeah, tukianza tu hapo unaposema kwamba labda ujio wa wenzetu walio wengi labda umesababisha maybe sanaa kushuka. Sijui, inawezekana, lakini kwa kawaida, katika hali ya kawaida ukiangalia pia kwa wasanii sisi ambao tumetoka katika makundi mbalimbali, yani tangu enzi zile jinsi tulivyokuwa tunafundishwa sanaa na namna ya ku behave mbele za watu na vitu kama hivyo. Huwezi kumkuta msanii wa kipindi hicho anafanya scandals, sijui kiki, sijui madude gani. Sisi tunayaona tu sasa hivi. Sisi tulikuwa tuna adabu na heshima sana. Sababu tulikuwa tunaambiwa, yani kwanza tulikuwa tunapenda sanaa. Kwa hiyo tunavyofanya ukiambiwa kwa sasa, yani ukionekana sijui umetoka na yule kwenye kikundi chenu, labda mmechukua na chukuana tu, sijui mmefanya hivi mmefanya hivi, unafutwa, unaondoka, unafukuzwa. Yani hiyo ilikuwepo sana. Na ukizingatia kipindi kile vikundi vya sanaa vilikuwa ni vichache. Kaole na Mambohayo. Ndio wapi utaenda wapi, ilikuwa hamna hiyo kitu. Kwa hiyo kule tulikuwa tunafundishwa vitu vingi, yani namna ya kuishi na watu mtaani, yani kwamba unaweza kuwa ni star, kwa sababu hatukuwa mastar, lakini unaweza ukawa star, unachukua uishi vipi na watu. Sio Kazini, yani kama mimi napewa part ya kuchekesha au part ya sini ya kusikitisha, alafu mtaani ama ya ukali, ukorofi ama uchangudoa vyovyote vile. Na mtaani tena nikifika naanza kujichetua kujifanya vile, hapana. Tulikuwa tunafundishwa kwamba ushafanya kazi yako umemaliza, mtaani hebu behave kama wewe sasa, kwa sababu kule ni kazi na huku ni maisha mengine tofauti kabisa na
Na kabla tujaenda kwa kitu kingine cha pili, hebu hapo hapo kwenye swala la star umeongelea na vitu ambavyo wanafanya na nini. Ni mavazi gani ambayo mlikuwa mkishauriwa kuvaa? Na kwa sababu dhana iliyopo ni kwamba mtu akiwa celebrity, ili uwe celebrity nini, yani lazima uvae nguo ambazo ziko kidogo zina mtafaruku.
tofauti.
Wewe kwa upande wako hilo unalizungumziaje? Kwa sababu leo kwenye Beauty and Styles wewe ni mgeni wetu na tunataka uweke sawa hilo ili watu wajue, hata wale ambao wanakuwa wanatafuta role models wao waweze kujua kwamba kila nguo ina wakati wake.
Yeah, sasa kwa wakati wetu sasa mimi naweza nikazungumzia kwa wakati kipindi hicho cha kwetu sisi tukiwa ni master enzi zetu. Kwanza tukiwa kazini tulikuwa tuna namna ya kuwakilisha, yani kwamba labda mimi nataka na sini ambayo inamuonyesha labda wasichana wanaojiuza barabarani, si ndio changudoa, usio na mavazi yao yale. Lakini kulikuwa kuna namna ya kutumia yani ile nafasi ya kwamba nachukua karakta ile, lakini si kwamba ni mimi, yani sio kwamba mimi ndio changudoa, nachukua ni mwakilishi ule changudoa. Kwa hiyo kulikuwa kuna star kidogo kwamba sio lazima nivae nguo ya utupu kabisa, lakini naweza tu nikajistiri, lakini nikaonyesha baadhi ya vitu ambavyo si havileti shida sana kwenye familia. Yani sisi kwa kifupi, swala la mavazi kwa unaweza kukaa na mama mkwe wako, baba mkwe wako, watoto wako, mkaangalia na mkafurahi, mkapata message kabisa ikaonyesha kwamba yule msichana ni mtukutu, hana nidhamu, hana adabu, lakini usinichukulie kwamba ni mimi, useme tu amecheza vizuri sana Kate. Hivyo tofauti na sasa hivi. Sasa hivi ukitaka kumwakilisha mtu fulani lazima wewe mwenyewe utasema huyu atakuwa ndio yeye kabisa, kutokana na anavyojiweka manini manini, yani hivyo. Sasa sisi tulikuwa tumefundishwa tofauti, japo mavazi yetu ya kipindi kile sio kama ya sasa hivi. Sasa hivi si watu kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, watu wanazidi kubadilika na kujiachia zaidi.
Okay, hayo mabadiliko sasa, hayo mabadiliko yanawaathiri vipi nyinyi wasanii wa zamani?
Ehe. Sasa mimi
Yeah, kama ambavyo tulivyokuwa tumediscuss off camera.
sasa
Kwa sababu hilo ilikuwa ni between mimi na wewe.
oh.
So hapa sasa tuliweke sawa, yanawaathiri vipi nyinyi?
Yanatuathiri kwa sababu wakati mwingine watu wote tunaonekana ni wale wale tu. Ukishasema wasanii ni wasanii tu. Yaani ukizungumza wa Bongo Movies, Bongo Movie, yani ni wote. Ndio maana hata inapotokea mwenzetu yeyote labda amefanya tatizo, ame misbehave popote, unachukulia kwamba yani tutaweka wapi sura yetu. Yani hata sisi ambao hatuko pale moja kwa moja tunajisikia vibaya, tunaumia sana. Umeona, mimi nimeolewa, nina maisha huko, na mawifi, nina mama mkwe, nina baba mkwe, na watoto wakubwa tu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nategemea nikiona msanii mwenzangu amefanya kitu kizuri, yani hata mtoto wangu nyuma anajua ya mama anafanya kazi nzuri, yani vitu vizuri, yani hivyo. Lakini anavyofanya kosa, anavaa ovyo, sawa ni utandawazi, lakini vitu vyao vingi kusema kweli wasanii wetu wa sasa hivi vinatufanya hata sisi wengine tunaonekana ni wale wale. Yani hakuna cha kusema yule si ni wasanii ni wasanii wote. Kwa hiyo kwa ujumla wake lazima tuumie tu hivyo, ambao hatuna tabia zile.
Okay, mtazamaji wa Global TV, huyo ni dada yetu mpendwa Kate, msanii mkongwe wa maigizo na tamthilia kwa ujumla, lakini pia filamu, na alianzia kwenye kundi la MAMBOHAYO.
Ya, iko hivyo.
Kulikuwa kuna makundi mawili zamani, MAMBOHAYO na Kaole. So yeye amelelewa katika kundi la MAMBOHAYO. Sasa hebu nimuulize, kwa sababu anasema kuna mabadiliko yanatokea, mavazi yanakuwa sivyo ndivyo na kadhalika, tabia, hali inayofanya hata wao katika tasnia yao wanaonekana wote ni wale wale. Kate, hebu tuambie kwa niaba ya watazamaji, ni msanii gani sasa ambaye yuko sasa hivi ndo anachipukia, yani unampenda, unamkubali sana sana, kuanzia vaa yake, muonekano wake, ambao unaweza ukamtumia sasa hivi kama mfano kwa inspire wengine?
Yeah, mimi najipenda mimi mwenyewe.
Okay.
Yeah, najipenda mimi mwenyewe, najikubali mimi mwenyewe hivi nilivyo, kwa sababu yani mimi mwenyewe kama nilivyo ndivyo kwa sababu sikai vibaya, sivai nguo za ovyo. Yani najikubali mimi kama mimi. Wengine kwa kweli
Ushawahi kufikiria mtoto wako ama watoto wako, miongoni mwa watoto ambao Mungu amekujalia, wafanye kazi kama ya kwako? Ushawahi kutamani kitu kama hicho?
yeah, na siwezi kusema natamani ama sitamani, ni wao wenyewe atakapojisikia kwamba anapenda, japo kuna mmoja kidogo mdogo Chaksi ana miaka 9 sasa hivi, kidogo anapenda.
Ana miaka mingapi?
Yani anapenda kuigiza, anapenda kucheza.
Anapenda kuigiza.
Mziki, yani ni msanii moja kwa moja. Sasa yeye mwenyewe atakapokuwa, lakini mimi mwenyewe binafsi sasa hivi siwezi kumwambia kwamba ingia huku au nenda kule, lakini kama atapenda basi aendelee.
Lakini kwa kawaida mtoto akionyesha ana kipaji fulani hata kwa wenzetu, na sasa hivi naona hata Watanzania nao wameamka, yani akiona mtoto hata kama ana miaka miwili mitatu anaonyesha na kipaji fulani, basi mzazi unakikuza wewe chini huku. Yani nilitegemea utasema mwanao kama umemwona ile unamwacha, labda utamboost, utamsupport, kwa sababu tunaona kwenye movie pia wapo watu wameanza kuact wakiwa watoto kama kina Lulu, Elizabeth Michael, nikiwa na maana wapo wengi sana wanaact kama wale kina Jennifer walikuwa wakiact na marehemu Kanumba, zile movie za Uncle JJ, na walikuwa wote ni wadogo.
Yeah.
So ufikirie sasa kuanza kumchukua mtoto wako pengine, kwa sababu pengine mtoto anaweza kaa na kipaji fulani, lakini mzazi huweki misingi mizuri, umwekee mizizi ya hicho kipaji chake, kinapotea ghafla tu.
Yeah, ni kweli. Lakini mimi kwa upande wangu na namna ninavyoishi na familia yangu, kwa sasa sitaki kuona hayo mambo. Asome tu, alafu baadaye atakapokuwa na akili at least miaka fulani imefika na uelewa, anajua kizuri na kibaya, anaweza sasa nikamuona kabisa kwamba huyu sasa na maamuzi sahihi, nikampush pale alipo. Ila kwa sasa hivi inabidi afuate tu masharti yangu kwamba ni shule, asome, asome vizuri, afanye vizuri. Nategemea hata huko baadaye kuona na kazi nzuri sana kuliko mimi. Yaani sipendi mtoto wangu apite mimi ni njia nilizopita, kwa sababu mimi mwenyewe nimepitia mengi na magumu sana mpaka nakuwa hivi kama nilivyo. Kwa hiyo nategemea labda mtoto wangu angekuwa katika hali fulani hivi, yani anipoteze hata nisione hata amepita zile njia zangu kabisa binafsi. Ningependa awe na kazi nyingine kabisa, kwa sababu mimi mpaka hapa naingia kwenye sanaa, ina maana kuna vitu vilinipelekea mpaka mimi kuwa hapa. Sasa anapoingia moja kwa moja hapa namuona kama anataka shortcut, yeye asome tu alafu atafikia.
Na katika situations ambazo unasema umepitia changamoto nyingi mpaka uko hapa, ni tukio gani ambalo liliwahi kukutokea yani likakuumiza, yani ukapitia shida fulani hivi, yani mpaka ikafikia tu unajilaumu hivi, why mimi, why nimezaliwa? Kwa sababu sometimes mtazamaji unaweza ukapitia situation kama hiyo hadi kitu kinakutokea unajiuliza hivi, why mimi nimezaliwa, why, yani kitu yani unaumia.
Yeah.
Unaweza ukatueleza kwa ufupi ni kitu gani ili ki encourage watazamaji na hata wale ambao ni role models wako?
Mimi nina mengi, lakini kikubwa sana ambacho nakikumbuka, yani ambacho yani sitakaa nikakisahau katika maisha yangu, kwanza ni kuondokewa na mzazi wangu, babangu, tukiwa bado wadogo sana. Yani tukiwa wadogo hatuna uwezo kufanya kitu chochote. Calm down. Yeah. Kitendo cha babangu kuondoka, kufariki tukiwa bado wadogo sana, tulipata shida sana katika maisha yetu. Kwa sababu na mama yetu pia hakuwa na uwezo, lakini pia aliondoka katika ule mji wetu akawa anaishi kwingine. Kwa hiyo sisi katika maisha yetu tumelelewa na wazazi ambao sio wazazi wetu moja kwa moja ambao wametuzaa. Yeah, kwa hiyo tumekuwa, kuna vitu vingi sana ambavyo tumevipita, yani hatukuvipitia kama watoto. Hatukupita, tumekuwa tu, yani tumekuwa tu ile mradi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nimevipitia mpaka kupata mtoto nilikuwa katika umri mdogo. Yote najua kabisa kama mamangu, babangu, maybe wangekuwepo, huenda mimi nisinge, kuna vitu ambavyo labda nisingekuwa nimevipata kwa wakati wa mashida zile, huenda nisingepata kwa sababu mzazi wako anaweza kuambia no, usifanye hivi, usiende kule, lakini mzazi ambaye sio yule kwako moja kwa moja, kuna vitu unaona maybe nikimwambia mtoto ataona labda namuonea, umeona? Basi matokeo yake saa nyingine anakuacha tu, ngoja afanye tu, kwa sababu nikisema nitaonekana mbaya, unanielewa hivyo. Kwa hiyo ilipelekea sana sisi, mimi na wenzangu, mimi na pacha mwenzangu na wadogo zetu wengine wawili kupata shida. Tumepitia mengi sana, yani mpaka tunakuwa hivi tumepitia shida na changamoto nyingi sana. Kwa upande wangu singependa mtoto wangu aje moja kwa moja kwenye kazi yangu, lakini kama atafikia huko basi heri, Mungu mwenyewe atamuongoza na atakaa tu vizuri kama mimi ambavyo niko vizuri hivi sasa. Yeah.
Na ulipata mtoto ukiwa na umri gani, mtoto wako wa kwanza?
Mtoto wangu kwanza nilipata nikiwa miaka 16.
16.
Yeah.
Pole sana, lakini mshukuru kwa kila jambo.
Namshukuru Mungu na nampenda sana mtoto wangu, yupo, amekuwa anafanya vizuri, ana adabu, ana nidhamu, nampenda, ndio kila kitu changu katika maisha yangu.
Si unaona kakua, kawa kijana mkubwa.
Namshukuru Mungu.
Unawa encourage vipi sasa watazamaji wanaokutazama na hata wale ambao wanatamani kuwa kama Cathy wewe ama zaidi yako?
Wasivunjike moyo. Wasivunjike moyo, asikate tamaa, maisha ni popote. Mungu akiamua kukupa anakupa wakati wako ukifika.
Yaani haijalishi una miaka mingapi, umzee ama umtoto, Mungu akisema tu huu ni wakati wako, ukifika umefika. Sisi tunamuona pia ile alikuwa ni mtu tu anaonekana onekana tu hivi na hivi, anahangaika na kunywa mapombe anafanya, lakini Mungu amesema atakupa kupitia pale.
Yeah.
Kwa hiyo ndio huyo tunamuona sasa hivi maisha yake maybe anaenda vizuri na watoto wake kama tunavyomuona na familia yake hivyo. Kwa hiyo mimi nawaambia wanawake wenzangu wasikate tamaa, hakuna wakati mbaya. Mungu anaweza kukupa tu wakati wote ukifika. Tusikate tamaa, tumuombe Mungu atusaidie tulee watoto wetu vizuri, tuwaone makuzi yao vizuri, ili wasipitie ambayo sisi tumepitia wengine kama mimi.
Okay. Mtazamaji wa Global TV, huyo ni Cathy, amejaribu kuongea na kwa bahati mbaya, bahati nzuri tumejikuta tunamkumbushia yale ambayo aliyapitia nyuma ambayo hawezi kuyasahau, na imekuwa kama funzo hata kwa wewe unayetutazama hapa kupitia Global TV. Na kikubwa tu usiendelee ama usikate tamaa, kwa sababu kila kitu ni mipango ya Mungu. Ukimtegemea Mungu kila kitu kinakuwa clear. Mimi niwashukuru EMINA Products ambao siku ya leo wanaotupa shavu hapa ni product ya Septo na Emina Dishwashing ambao ni bidhaa ambazo ni nzuri kabisa na zinagombaniwa sasa hivi mitaani, yani kwenye maduka ya jumla na rejareja, yani zinagombaniwa sana. Ukienda kwenye supermarket zote nchi nzima utazikuta product zao. Wanaweza kufulia, wanaweza kudekia, wanaweza kusafishia vyoo, wanaweza kufulia, wana kila aina ya product. So na product zao ziko kwenye quality ya hali ya juu na zimethibitishwa na TBS pamoja na mamlaka yote ya juu yanayohusiana na kuruhusu bidhaa hizi ambazo zinatumiwa na binadamu. Mimi naitwa Catherine Kahabi, nyuma ya kamera nikiwa na Perfect Boy Salim. Lakini Daketi, kwa kumalizia tu, labda utuambie, yani tofauti na sanaa ni kitu gani ambacho unakifanya?
Yeah, mimi ni mjasiriamali, nafuga kuku wa kienyeji na kuku wa kisasa. Ni mpishi pia na
Catering.
catering ya CATHY Rupia Catering Services.
Yeah.
Pishi wazuri mahiri kabisa, tuna utaalamu wa kutosha. Mimi na wapishi wazuri sana waliosomea, sichukui tu wa mtaani ile mradi. Chakula chetu ni kizuri, kinapikwa kwa usafi, vyombo vyetu ni vya kisasa, haviingii kutu. Yaani hivyo, na ninaweza kupika watu 1000, 2000 na kuendelea, kwa sababu nina vyombo vya kutosha, nina wapishi wa kutosha, wahudumu wa kutosha. Tunapika katika shughuli mbalimbali, kwenye kitchen party, send off, reception, misiba, sijui ubatizo, sijui komunio, mikutano, kongamano za aina mbalimbali tunapika. Mimi napika kwa oda, sina sehemu ya kusema napikia, yani napika kwa oda kwamba unanipa watu 100, 200 keti na kuletea kila kitu kikiwa tayari, chakula cha moto. Hata kikipikwa saa 1 usiku, basi wewe kile saa 8 za usiku ukifungua ile serving dish yangu kinawaka moto namna hii. Yani kile chakula kinatoa moshi, kinanukia vizuri hadi raha.
Sasa kwa wanaotaka kuhudumiwa ama kupata huduma yako wanakupataje? Na unaweza ukataja namba zako za simu, lakini kama una page kwenye social networks pia nakuruhusu kwa udhamini wa EMINA Products.
Asante. Ukiingia Instagram utanikuta Sabrina Rupia. Kazi zangu zote ziko hapo, kila kitu changu kiko pale, mawasiliano yako hapo, lakini namba yangu ya simu moja kwa moja ni 0767 322 444. 0767 322 444. Hiyo ndio namba yangu, ukinipigia niite popote kwa muda wote, chakula sehemu yote mimi nakuletea bila wasiwasi, na bei zangu ni nzuri nafuu kabisa.
Mimi nasema thanks for coming Kate, lakini nikuulize swali. Ushawahi kutumia product za Emina? Kama hiyo, hebu ishike hiyo.
Hivi
Ushawahi kutumia product?
sijawahi, nadhani leo sasa naenda kuitumia.
Leo unaenda kuitumia. Basi na mimi kwa niaba ya Emina nakupa zawadi.
Thank you.
Zawadi hizi za Septo.
Thank you very much.
Yes, lakini pia nakupa dishwashing.
Oh, wow.
Hizi ni za vyombo. Tona kidogo mapovu kama yote.
Oh, thank you.
Oh, hizi zote tunakupa zote.
Oh, wow. Asante sana Mungu.
Yeah.
Asanteni sana EMINA Product. Nimepokea zawadi nzuri nzuri. Naenda kuzifanyia kazi. Asanteni sana, nitakuwa mteja wenu wa kudumu kabisa na wengine nitawashauri watumie. Yeah, thank you.
Asante sana.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.